Hapa ni huduma ya uponyaji, maombi na mikesha Kigogo Mbuyuni, ikiongozwa na mtumishi wa Mungu Juliano pamoja na mwenzake Gabrieli Maganga. Tunashukuru Mungu anazidi kuonekana katika shida mbalimbali. Wengi wanakuja hapa wanamuona mtumishi, na shida zinazokuja hapa ni nzito, ni ngumu sana, zinawaumiza watoto wa shule, wanapata matatizo sana mabinti, hususani siku za mitihani, wanaangukiwa, wanashindwa kufanya mitihani, wanalala shuleni, wanaanguka usingizi wa kulala siku mbili, wanakataa kula. Kwa mfano binti huyu ambaye yuko na mama yake, punde mmemwona, huyu alikuwa akisumbuliwa na uzezeta. Yaani ni mtoto wa form gani? Unasoma form gani mama?
Form 2.
Form 2. Amekuja hapa akiwa akitembea anadunda dunda kama anatembea kwenye tetemeko hivi. Lakini mtamsikia mwenyewe baada ya maombezi hapa tumefanya kazi. Hii ni interview kwamba ashuhudie dunia kwamba Mungu anatenda haya mambo. Mtamsikia mama yake akisema wamekwenda wapi na wapi, wamehangaika. Niliwaahidi dakika 2 tutamaliza. Huyu si wa kwanza, ni watoto wengi wanakuja wanapona hapa. Tunashirikiana na walimu wa mashule ya sekondari, mashule ya msingi, wanakuja hapa tunaombea watoto katika mitihani na wanafanya vizuri. Basi na huyu ni mmojawapo, amesikia tu huko akaweza kupatafuta mahali hapa amefika. Sasa tuanze na mama, halafu tutakuja kwa kijana mara moja. Mama, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Leonsia Deogratias.
Ongeza sauti.
Leonsia Deogratias Mwandiki.
Alosia Leonsia Degorotiasima.
Leonsia Deogratias Mwandiki. Deogratias Mwandiki.
Mmemsikia. Huyu mama unakaa wapi mama?
Nakaa Kinyerezi.
Kinyerezi. Umepataje habari za hapa?
Mimi jana nilipokuwa natoka hospitali kumchoma sindano, nikakutana na baba mmoja, nilikuwa nimekaa namsubiria kaka mmoja, nilikuwa na kazi yake.
Ndio. Ndio.
Akamuona huyu mtoto akaniambia, unatoka wapi? Nikamwambia natoka kuchoma sindano hapa. Alafu huyu akawa ananilalia hapa kwenye mapaja.
Kwenye mapaja hapa. Ndio.
Akasema hii sio kazi ya sindano, hii kuna baba mmoja yuko Kigogo, nitakupa namba yake, lakini sasa hivi sina namba yake, yuko kwenye simu yangu nyingine ambayo ni mbovu. Basi akatoka kidogo akakaa pembeni, baadaye akaongea na wewe. Baadaye akasema nimeshaipata, kumbe ninayo, lakini nisingeweza kukupa hii namba kwa sababu lazima nimshirikishe mtumishi. Basi akaniambia ukienda kule, mimi mwenyewe nilikuwa na matatizo mengi sana, nimefiwa na mke wangu, lakini ningekuwa nimejua tangu mwanzo mke wangu asingefariki. Basi nikamwambia kwa nini tusiende sasa hivi? Akaniambia hapana, twende kesho asubuhi saa 3, anaanza saa 5 ndo tutaweza kwenda kumuona. Mimi nikaona nachelewa. Nikamwambia mimi au niende nielekeze. Akanielekeza, akasema hapana, we nenda kesho. Ndo asubuhi nimeamka nimempigia, nikamwambia mimi niko tayari, vipi? Akasema mimi nitakwenda baadaye, lakini wewe nenda na huyu mtoto. Nikaja ananielekeza, nikaja mwenyewe mpaka huku. Basi ndo tumefika kwako, tunakupigia na wewe simu, akanipa namba yako, tukawa tunakupigia. Tumefika hapa, kwa kweli matendo ya Mungu nimeyaona.
Ona muujiza.
Ndio.
Asante sana. Sasa tumsikilize mwenyewe aliyokuwa anaumwa, mumsikie naye anasema nini. Unaitwa nani mama?
Naitwa Anet Baitu.
Aneti Bayetu.
Baitu.
Bayetu, naona leo macho yako vizuri. Sasa hivi macho yako sasa yanasoma vizuri.
Ndiyo.
Yalikuwa yakiwa katika hali kama vile unaumwa sana, unasinzia, yani unapenda kulala tu, unapenda kulala tu.
Ndiyo.
Nilikuwa nimekuona ulipofika hapa.
Ndiyo kabisa.
Sasa nakuona mama, tumefanya kazi kwa muda wa dakika ngapi?
Kwa muda wa dakika, sijui dakika
Mama, unakumbuka dakika ngapi?
Muda maana tumeanzia kule.
Tukitoa zile sala wakati tunamuita Bwana aanze kumtendea binti yako, unakumbuka dakika ngapi Bwana alishuka?
30 sijui.
Kama nusu saa, kama nusu saa, kama nusu saa.
Sijazishuhudia kama nusu saa.
Dakika 30 ni dakika za kusumbuka kwa huyu binti kwa muda wa siku hizo. Unasemaje mwili wako sasa hivi na unavyojisikia? Maana ulikuwa na ndondocha, Wewe saizi ungekuwa jua hili na joto hili, ungekuwa unatakiwa ulale ndani, ujifunike blanketi, husikii njaa, wala hutaki kusema na mtu, hutaki kunywa chochote, unalala. Ndio ugonjwa ambao unaweza uliokuwa umekushika. Na ungekuwa unajisaidia haja ndogo hapo ulipo, haja kubwa hapo hapo, hukogi wala hujisafishi kwa namna yoyote. Ungekuwa kama vile ni mnyama tu. Ugonjwa huu ambao ulikuwa umekushika mama.
Ndiyo.
Sasa hivi umetendewa na Bwana. Unaelezaje maungo yako yote na kila sehemu ambayo ulikuwa unasikia matatizo? Hebu eleza.
Nilikuwa nasikia matatizo kwenye miguu inavuta, nikitembea nina kama vile natetemeka fulani, lakini kwa sasa hivi nilivyopata maombi, sasa hivi nipo vizuri, hata ile hali ya kutetemeka imekwisha.
Imekwisha. Alikuwa huwa wanakuwaga miguu ni mizito, halafu akitembea anakuwa kama anacheza ngoma hivi. Unaweza
Wenzake wanamcheka.
yani ile anaweza kuwa anasikia ngoma inapigwa ya kichawi huko, yeye anaisikia peke yake. Kwa hiyo unamkuta anacheza. Sasa mnamuona huyu kama anafanya act, kumbe mwenzenu yuko na mawasiliano mengine. Halafu mara nyingi wanawekewa kitu. Kuna roho fulani ambazo ni kipaji, lazima Mungu akupe kile kipaji, malaika wake aweze kuwa uwe nayo, ndio gonjwa hili unaweza ukalitoa kwa dakika hizi ambazo tumeweza kufanya. Kinyume cha hapo huwezi. Wengi wanadhania kwamba kuombea mtu ni rahisi. Si kitu chepesi, ni hatari na pia si kitu chepesi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mungu mwenyewe akubariki. Kwa hiyo ndio hivi tunavyoviona. Tunasema kweli. Kwa mfano, kuna watu wanapenda kuniona kwamba tunaona tu matukio mwenyewe mtumishi tutaka tu hatumuoni. Mimi nitaonekana kwa interview nitakapokuwa nikielezea habari. Kwa hiyo maana nikionekana kama vile najinadi, hapana. Mimi nafanya kazi, nataka ushuhuda usikike. Ukitaka kuniona mimi utaniona kwa nyakati zangu na kwa sababu, na sio kwamba lazima nionekane nafanya nini. Maanake watu wengine wanadhania utani. Maanake sala tunayotumia ni za Katoliki, ndio majibu ya Mungu yanatoka, na nimeagizwa hapa. Tazama, pana mshumaa hapa tumeweka huu hapa. Hapa alitokea Mama Maria amesimama hapa na akatoa ujumbe mahali hapa. Kwa hiyo malaika wa Bwana akatuagiza pawe panawaka mshumaa hapo siku zote mnapofanya kazi. Pale alitokea Bwana msalabani kwenye mito mbele pale. Akiwa msalabani palimwagika damu kabisa, ilimwagika pale. Kutazama damu ilipotokea, tukaona kwamba ni mwenyewe yuko msalabani. Msalaba ukatembea, tukamuona vizuri, tukashangaa maajabu. Sasa ni kama mita mbili siku ya leo amkuja kutokea mama tena hapa na ametoa maagizo. Kwa hiyo tunachofanya hapa ni maagizo, tunasali zile sala na watu wanapona. Ndio maana tunasema kwamba jamani, si vitu vipesi. Tunaagizwa, tunafanya kazi ya Bwana, tunaona. Na huu ni ushuhuda wa kweli kweli kabisa, lakini huwezi ukaeleza ukaweza kuaminiwa au ukasikika. Kwa hiyo sisi tunasonga mbele, tunachapa kazi kwa sababu tunatokewa, tunaagizwa kazi, tunafanya. Na wanaoamini wataona katika matukio. Mama, unaweza ukasemaje juu ya binti yako mlikokuwa mmehangaika kwenda kuomba huko?
Kwa kweli
Mmekwenda wapi na wapi?
yaani tuseme tangu amezaliwa ni matatizo, lakini alikuwa bado hajafunguliwa. Tumeenda kwa mchungaji Michael, tumekwenda kwa mchungaji Suguye, lakini jana naona Mungu alikuwa anataka kutuonyesha wapi tutakapopata matibabu ya kupona kwa huyu mtoto. Maana sio kwamba siwezi kusema hiki ndo kitu cha kwanza. Zamani alikuwa akiamka hata anasimama juu ya kitanda anakuwa kama sio yeye. Ukiongea naye anakuwa kama sio yeye. Sasa hiki hapa ndo kimenipa nguvu za kusema jamani, nijifunge kibwebwe na kuomba. Sijaenda kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya mtoto. Hapana. Nimekuja, ninaenda kwenye maombi na jana yule baba na hospitalini nilipoambiwa na yule baba, nilichukua jukumu la haraka haraka kuja huku kwa ajili ya maombi. Ninachotaka tu mtoto wangu apone basi, na kuendelea na kumshukuru Mungu, maana bila yeye kukuonyesha mambo kama hayo huwezi kujua nini kinachoendelea na kumsifu na kumtukuza.
Ubarikiwe na Bwana. Amina. Huduma ya uponyaji, maombi na mikesha imepokea shukrani hii. Sisi hatujigambi kwamba tuna upako au tuna uwezo wa namna gani, isipokuwa Mungu atukuzwe katika kazi zake, anavyowatuma watumishi kufanya kazi, tukawa watii, tukafanya vile anavyoagiza, tunaona yanayotakiwa kufanyika. Hii familia leo imepewa raha.
Amen.
Zile pesa zilikuwa zinatoka kutafuta uzima wa binti yao leo mwisho, kwa maana wanakwenda kuona uzima sasa, na binti anarudi shuleni, maana alikusharudishwa shuleni kwa ajili ya magonjwa haya. Kuna mwingine hapa kaja na magongo kutoka transfer Tanga kule Bombo, kafika hapa wakasema tuanze kwenye maombi, maana naye aliambiwa amekatika mshipa, na x-ray zilionyesha kwamba mshipa umekatika. Tulishindwa kurusha picha yake kwa sababu tulikuwa na tension, alikuwa analia sana binti. Tukaweza kuifanya kazi dakika moja alitembea, na sasa hivi tutamrusha kwenye YouTube tutamuonyesha ili makusudi dunia ione vile vile ana raha, naye anarudi shule. Bado madaktari Muhimbili wanashindwa kuelewa vipimo vyao vimesema nini na wanaona nini. Sasa wanaye huko, hata leo angekuwepo tungeweza kukuonyesheni, lakini wanaye kule wanamwambia hebu kaa kwanza tuangalie. Yale magongo wamenunua 60,000, kayatembelea siku ile alipotoka alipokuwa ameripoti kule, anarudi kwenye maombi, yalishikwa mkononi mpaka sasa hivi yamekaa pale. Na unaweza ukayauza, manake ni mapya, yametumika mara moja tu, hayatumika. Tunashukuru kwa matendo makuu ambayo Mama Maria, mama wa wote, mama wa ulimwengu, mama wa kanisa la Bwana, kwa kutusimamia maombi yetu kwa Mtakatifu Roho wa Bwana na jeshi lake. Tunasikiwa kwa kuwaheshimu watakatifu waliotangulia mbele wakafanya kazi ya kuhani hii, na tuna sisi tuliozaliwa humo tunaendeleza kazi hii. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi pokea mama muujiza wako na familia yako ikaweze kupata kupumzika sasa, kutoa pesa. Haya, muwe na amani ya Kristo.